Sasa hapa nimetoka shamba, sijakuta mtu. Mdogo wangu Saidi atakuwa wapi? We Saidi! Saidi! Ulikuwa wapi mdogo wangu?
Nilikuwa hapo nyuma dada nacheza.
Basi haina shida, naomba ukake moto, mimi naendea maji kisimani. Kwani wewe una njaa?
Na njaa dada.
Haina shida, koka moto. Mimi niendee maji, fanya hiyo kazi.
Ah.
Sisi tumenenepa, maisha ya kijijini mazuri sio?
Ah, aise kaka, maisha huku tunamshukuru Mola.
Eh. Ah, okay. Sawa, sema ni zamani sana afu bado hapajaelimika. Yaani bado pako vile vile sana. Mnalima sana sio?
Yaani tunachoka sana.
Si unajua ndo unafika sasa hivi. Hivi yule rafiki yangu Kalidushi yupo kweli?
Ah, bado yupo rafiki yako amekumisi.
Amenimisi, ameacha yale mambo yake ya mchenyego chenyego yale.
Kashaacha.
Acha basi, yule hawezi akaacha. Unajua sisi yangu hawezi akaacha yule, mimi namuelewa.
Ah, si unajua tena yule rafiki yako. Yaani mtaendelea na mambo yenu kama ya zamani.
Mimi sitaendelea lakini.
Ah, kaka.
Na
Mary.
Abe rafiki yangu Aisha.
Ah, wewe hapo ni rafiki yangu. Ah, nimekumisi sana rafiki yangu. Ulikuwa wapi?
Jamani, za siku upo?
Nzuri.
Mimi nipo.
Ah, sikukwambia kuwa kaka yangu atakuja kijijini. Sasa hivi ametoka mjini kidogo, amekuja huku kututembelea mara moja.
Ah, huyu ndo kakako eh?
Eh.
Tomoze.
Naitwa Meli. Nashukuru kukufahamu.
Nashukuru.
Ah, si tupo.
Leo ulikuwa shamba?
Eh, nimetoka shamba nikaja kuteka maji.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Naenda nyumbani nikampikia mdogo wangu.
Ah, na sisi tunaelekea kule kule.
Haina shida. Baadaye tutaongea vizuri. Na wewe mkee mgeni?
Aya.
Haya.
Unajua dada, nimetokea kumuelewa sana yule binti.
Kweli kabisa kaka.
Kweli?
Nafikiri kaka kuna siri nzito sana ambayo sijakuelezea wewe.
Siri nzito, siri gani hiyo?
Ya. Yaani wewe hutakiwi kukutana kimapenzi na binadamu.
Kivipi sasa? Mimi ni kijana ambaye nimekamilika kabisa nikijiangalia.
Yaani wewe una asili ya nyoka.
Mimi ni nyoka? Mimi ni nyoka mimi?
Eh.
Inawezekanaje? Mimi ni nyoka mimi?
Ah, kaka tuondoke. Ndio hivyo kaka. Kaka tuondoke. Kaka ni huku.
Kaka twende. Kaka tuondoke.
Sitaki. Nataka unithibitishie ukweli. Kivipi mimi ni nyoka? Kivipi?
Oh, unataka yani kudhibitishiwa kaka?
Nithibitishie ukweli. Kivipi mimi ni nyoka? Yaani mimi sielewi. Nithibitishie.
Twende ndani nitakuelezea.
Siingii ndani.
Shida nini?
Sitaki. Nithibitishie. Mimi nataka kujua ukweli ni nini? Mpaka mimi niwe ni nyoka ni nini?
Ah. Yaani nikuhakikishie kabisa kaka.
Nihakikishie inawezekanaje mimi ni nyoka? Inawezekanaje?
Ah, subiri nije. Yes kaka, ulitaka udhibitisho?
Nataka uthibitisho, nataka nijue ni nini hiki.
Sasa mafuta hayamo, nafanyeje ili kakaangu nimrejeshe kwenye uhalisia wa kibinadamu? Sasa kilichobaki ni kukimbia. Hanitambue kuwa mimi ni dada yake.
Nawonile kanike kalina mbele nteku na miso kalina matama nize nisanzegeje akoshikisha olechazi kompeleje ayo mwana wasi akolumanga ole yambe kine etinakushokela mama yangu kijiji hiki yakakubona mnai ake mama tumeisha.
Nasikia kukojoa.
Kwa nini? Kwani asili yetu ilikuwa vipi hapo zamani?
Wewe ni maze au unaona vibaya?
Kwa nini? Mimi kwa nini? Kwani asili yetu ilikuwa vipi hapo zamani mpaka leo nimekuwa nyoka hata siamini. Oh jamani, kuna muda na wazue yani mpaka siamini, amini. Maana mwanzo dada alinielezea ila sikuamini, amini. Sasa nitaificha wapi sura yangu? Au nitawaelezea vipi washikaji zangu? Eti mimi ni nyoka. Nitaificha wapi sura yangu? Au nitawaelezea vipi marafiki zangu? Eti mimi ni nyoka. Mungu nakuomba, wewe ndo majibu yangu.
Ndugu wangu, ni kipi kilichokusibu mpaka kwa nyoka?
Nyoka?
Ukumbuke hapo kilitokea nini mpaka kwa nyoka?
Mara mwisho nakumbuka nilimwagiwa mafuta ya taa.
Mdogo wangu, mafuta ya taa ni hatari kwako. Inabidi ukae nayo mbali.
Sasa kaka, ni nini kifanyike sasa ili niondokane na hii hali? Maana nikikumbuka tena dada aliniambia kwamba sitaki kukutana kimapenzi na mwanamke yoyote yule.
Inabidi twende kwa mganga, ndugu wangu, ukapate ushauri zaidi.
Itawezekana lakini?
Asijajua ila itawezekana tu kwa mganga.
Na vipi kuhusu dada? Mbona sijamuona toka nifike?
Da.
Kwa nini? Kwani asili yetu ilikuwa vipi hapo zamani?
Ndio ilivyokuwa.
Kuna muda na wazue yani mpaka siamini, amini. Maana mwanzo dada alinielezea ila sikuamini, amini. Asa nitaificha wapi sura yangu? Au nitawaelezea vipi washikaji zangu? Eti mimi ni nyoka. Nitaificha wapi sura yangu?
Karibu mpenzi wangu.
Hey, asante za siku.
Nzuri za hapa kijijini vipi?
Ni nzuri. Hatimaye nimekuona tena.
Ndiyo, mimi nipo.
Kipenzi changu. Yaani ukaondoka kabisa. Bila hata kuniaga hata simu tu. Kwamba mpenzi wangu leo naondoka. Kweli?
Hapana, ndio maana nimekuja kwa ajili yako.
Kweli?
Ndio.
Au umeanza sasa?
Kweli ndio maana nimekuja kwa ajili yako.
Nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Ila umeng'aa. Mjini kuzuri.
Kweli? Kuzuri.
Kwa hiyo
baadaye tutaonana.
Mimi nikajua tu saizi tunaondoka wote.
Baadaye kisimani tutaenda kuteka maji.
Itakuwa umeshapata mwingine.
Hapana. Kwa nini sasa nije huko afu nipo na mwingine?
Na uto tunywela mkununulia nani?
Hey, jamani, wewe acha yote. Sijali, tutaongea.
Haina mama. Kwa hiyo itakuwa saa ngapi?
Jioni.
Jioni tu nenda kisimani ukuta, nenda kuteka maji.
Kwa hiyo utanikolo, si ndio?
Usijali.
Basi poa.
Haya, bye.
Karosienya de chan hemla le sene uluhayo tenya shumbula shile uluhaya tendo hula. Karosienya de chan hemla le sene uluhayo tenya shumbula shile ulu arosiande helo holosiande uluhaya hende siande hemba uluhazile hende ya shemba.
Odi mganga.
Ulahaje, karibu mavijana, tupo tupo mavijana tupo.
Asante, tumekaribia mganga.
Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana mavijana. Bweni ndalapo. Arusiande hende helo humba. Uluhozia hande hezie himba. Uluhazie hende sie. Karibuni sana mavijana.
Mganga, tuna shida mganga.
Ngoja nimwite mkuu.
Tuliho, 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 tuliho baba, tuliho, tuliho. Tuliho kilingeni henaha. Tuliho sana. Tuliho baba.
Anasema karibuni sana Kilingeni. Karibuni sana mavijana.
Tuliho baba.
Mganga, nimemleta mdogo wangu ana shida.
Washikaga.
Umesema umefika.
Sawa sawa. Geraga.
Sogea, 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 sogea.
Taga kono, taga kono.
Leta mkono, anasema.
Abakurugenzi bakubutana kubigongo pyawo sinabe nakana abize banolo ngono yo kwahana kete. Hey, akukoyoka shene kete ngono yo. Hey! Anolaka. Osomo kijana ngono yo. Alikoya sana. Pakireka maka soko. Soko some. Soko. Emelaka. Wewe mulinzoka. Etekile tiba yako. Oshoko uko wingira. Hunao kapatilika. Waligwa.
Anasema hivi mganga, we ni nyoka. Inatakiwa urudi ulikokuwa unaishi zamani. Unaweza ukarudi hali uliyokuwa nao zamani.
Wakwina bokota. Ukwambirija. Sawa baba.
Anasema hivi mganga atakupa dawa ambayo itakusaidia.
Timakaha, timakaha, timakaha. Tulaga ina, tulaga, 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 tulaga. Wabona, wabona, wabonaga, wabonaga. Hali hii kanaja. Shaka kukoinga, shaka kukoinga, shaka kukoinga. La la la, kir, haji, cha. Nakwina bokota. Ndekere kwa makini gete. Buganga bunubo. Uje haji apanda. Ukoke.
Anasema hivi, dawa hiyo uende ukaoge njia panda.
Buganga bunubo bukwambete kumdankuhi. Ukopya sana pako ujo kuinga. Wanigwa.
Anasema hivi, dawa hiyo itakusaidia kwa muda mfupi.
Uje bila kuikebuka, bila kuikebuka, bila kuikebuka.
Anasema hivi, uende bila kuangalia nyuma.
Nakudayaka.
Ondokeni.
Soli, mambo?
Safi, mambo?
Poa, mzima.
Niko poa.
Naona umekuja kuteka maji. Naona unataka kujitwisha ndoo, nikusaidie?
Za wewe?
Naweza nikakusaidia kutwisha ndoo?
No, asante, usijali.
Unajua toka siku nikuone, yani najihisi kabisa nipo kwenye kundi la vita ambalo mkombozi ni wewe. Yani kifupi namaanisha kwamba nimetokea kupenda sana.
Kwanza nashukuru kwa kunipenda. Sasa unanipendaje ikiwa umefika hapa kijijini hauna muda mrefu, hujanisoma tabia?
Yani kusomana tabia huwa inafuata baada ya mahusiano, si unaona? So wewe nikubalie tu ombi langu kwa sababu mimi nimekupenda jinsi ulivyo.
Lakini nina mahusiano tayari.
Hapana. Sawa, hata kama una mpenzi, si unajua, jaribu kunipa nafasi. Pengine mpenzi uliye naye hana hisia kama nilizonazo mimi.
Utaka nafasi ipi sasa ikiwa tayari mimi na malengo?
Unajua hata gari lina siti nyingi. Kwa gari ni sawa na moyo, si unaona? Kwa jaribu kunipa nafasi uone na mimi nakutendea nini.
Basi naomba tuache tuongee siku nyingine, usijali.
Itakuwa ni siku gani sasa?
Usijali kwa hilo, tutaongea.
Mwako maadimika sana, kuonekana kwako ni ngumu.
Mimi nipo.
Ni lini sasa itakuwa?
Siku yoyote nitakwambia.
Da, kwani usiniambie hapa hapa? Basi sogea nikunong'oneze kitu basi.
Unong'oneze?
Na kunong'oneza kitu tusogea.
Huyu si jamaa wangu huyu, yule nyoka. Ataleta hatari. Ameshaanza kuchukua wanawake za watu. Acha, sianijui mimi kwenye kijiji. Fala moja nitamfundisha huyu.
Unafanya hivi?
Yaani yote hii ni hisia juu yako.
Okay, asante.
Sawa, sio mbaya, nikutwishe ndoo sasa.
Hapana, usijali, nitachukua mwenyewe.
Sasa ngoja nikusaidie.
Bebe soni. Baba maye kumanda sai. Ole baba.
Naliho aba. Amabere gigolo gale kine.
Ah, gale manonu sana baba kino bebe.
Gale mano nuno. Mweheka kwa Masanja.
Manonu no. Ah, bebe. Ochola. Onyamako baba.
Alekena, alekena.
Bena ko bena.
Ehe. Yaani bwana nimekuona. Tatizo lako unapenda kunidharau. Ila mimi leo nina ubuyu kuliko siku zote mwanangu.
Sikia basi.
Nipange.
Vijana wote wanaume wote wanapambana kusaka maisha, wanapambana kupambana na gongo. Wewe vipi wewe?
Ah, umeanza kunichokoza sasa mwanangu. Umeanza kuingia. Sikia sasa nikupange mwanangu.
Hebu tulia, hebu simama siteni pale. Simama.
Sasa nisimamaje mwanangu, si unajua? Au unione nimesimama? Unione. Ah.
Ongea ongea nakusikiliza.
Sikia sasa mwanangu. Acha nikupange. Peleke kisimani mwanangu. Peleke kisimani.
Kuna nini?
Mkute demu wangu yule Mary.
Meli. Meli mwenyewe ananisubiri, mwenyewe ananisubiri huko bana.
Mwana. Kwa hiyo mwana sio peke yake. Yuko na mshikaji. Mshikaji wangu wa zamani, alitoka zamani sana, sasa hivi ndoka amerudi be jijini. Anataka kuchukulia manzi yako, sasa ifika pale nikataka sikio. Kusikia. Nasikia tena kichakani tu, tena kichakani tu.
Oe, sikiza basi.
Ah, baba.
Sikiza kwanza unapiga makelele.
Sikia eh.
Pombe ni.
Sikia hivi. Ah, basi mimi sikia. Wewe si uniamini mimi? Basi acha nikupeleke.
Meli naye mjua mimi. Mpenzi wangu mimi.
Kwa hiyo mimi kwenda hapa nina miaka mingapi kijijini simjue demu wako wewe? Eh? Sikia mwanangu sawa. Acha nikupeleke mwanangu.
Twende.
Wewe mwanangu si uniamini?
Alafu nisipokuta kweli.
Mwanangu nakuachia pombe hii. Au basi.
Ona ni wewe.
Twende.
Oe.
Oh.
Unaweka kabisa dede wangu mimi.
Kwa mimi nikudanganya wewe au si ni Meli au yule kala mweusi black America au sio?
Bado wenyewe walevi hamueleweki au umechanganya na gongo zako ni?
Twende basi, acha maneno mengi.
Bebe
Hapa ubuyu hapo naita ujinga ujinga. Nako nipe hela ya pombe hapa. Hapo. Umewaona? Sina huyo nani huyo Meli huyo. Black America.
Huyu si Meli huyu.
Sasa nini? Wenga au? Nini?
Mbona una sita? Tuondoke? Eh?
Hapana, wewe nenda tu.
Kwa nini? Au ni vibaya kuongozana na mimi?
Hapana.
Ngayo usije kaua baba, mimi simo.
Endeleeni.
Unamjua huyu?
Nakuomba uondoke.
Wewe Meli. Nani wewe?
Ondoka, naomba uondoke.
Ah, naongea na wewe, nani huyu? Nataka kupandishana madude, si ndio?
Mbona unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje wewe?
Subiri jamani.
Oa.
Bebe Masanja. Masanja.
Hey!
Baba kaya hamani mana kali Kenya.
Kali hale.
Soko kalole.
Ujana shikaga.
Soko baba.
Shikaga baba.
Bebe. Chake ho, chake ho.
Nashikaga. Ujage ho. Sorry, bro.
Oh.
Oa.
Unanifanya nini sasa wewe?
Banywana iwe.
Watu
Banywana iwe. Bebe. Naturwa. Bayona sanja. Bebe naturwa. Bebe naturwa. Rafiki we.
Bebe Masanja.
Yako.
Bebe Masanja.
Jaga. Yeah.
Akunyona kenya ka.
Wa tunasomana mwanangu, tunasomana.
Manywana We kene ji kema du. Manywana.
Bebe Masanja.
Eh?
Alisuku.
Kuchoke.
Maenda kaya kina kaka.
Na ne no ureka tayo.
Baba panano kagete baba.
Nurukucha.
Ninja mo.
Nurukucha kena makuzu ayo.
Kasha babela gikolo.
Kashira mabere none na kiko. Chine na ngwile shikombe shitano tu.
Bebe. Bebe.
Eh?
Maenda kaya kina kaka.
To kateba.
Bebe.
Hamo katebile.
Tuhu.
Keteri himero keteri anajeshi.
Kasera sera tu.
Lupera keri adurushoka. Pera keri adurushoka.
Mandoka akakimbia kuna deki zake. Oh, mwanangu we. Nimeona mwanangu. Ah, unapiga we.
Oa niaje?
Unapiga kuna deki. Ah, mbona?
Kwa hiyo kuondoka kumbe ulikuwa hapa tu.
Shika basi utumie. Au utumie baba.
Wa niko faster.
Vipi tunaondoka au?
Sasa bro. Na hela nani? Kaongeza mazaga. Sasa mimi nimekurahisishia mzigo au uone? Una wengine wana roho nzuri. Kuta mwenyewe unampa mmea, umbea afu hata hakujali. Naiweka huko kwenye mfuko wa ubaili huko. Kunyuma huko. Twende zetu. Mbele. Siku nyingine ukinihitaji niambie. Dadiki zako wewe. Faro, unapiga kama mandonga.
Ya, nilikotoka wanajua, zaidi ya kumwomba Mungu pesa na dua, ndo kilichofanya hadi nimejua mawingu kutanda so kunyesha mvua. Mimi nyota ambayo nipo katikati ya mwezi na jua. Si walitaka mziki nikawaimbia, wakataka kiki nikawapagia. Leo nimekuwa mkubwa, watoto wananiamkia. Siku hizi magwiji gwiji wanataka mbivu zilizoungulia, na miwaga siwafichi fichi hadi chini ya kitanda nikiwakazia. Milango walofunga imeshafunguliwa, National Peace tu walonikazia enzi na kula misoto ndoto zilipotimia. Wewe bali nikotoka, bali nikotoka.
Oe. Vipi?
Shwari.
Nakuona na sijui naimba imba sijui naandika sijui.
Bana najaribu kuandika andika hapa.
Oa, sikia nikupe kodi sawa. Mwambie rafiki yako achane na mtu wangu.
Kivipi?
Eh bana, nimemkuta kule kisimani na mtoto wangu mwanangu.
Kwa mimi nifanyeje sasa? Kama
Unajua Mary mimi nampenda sana.
mimi mambo yenu na mimi sijui.
Au hili linakuchanganya. Unataka nichane au?
Lakini
Unataka nichane? Unaenda kumwambia umwambie.
mwanangu, mtatafutana nyie basi, mimi sihusiki kwenye mambo yenu.
Alafu siku zingine usirudie poa.
Basi poa.
Kata mwanangu. Sema nini mshikaji wangu?
Aweka kwanza hela, weka hela kwanza.
Hela kwanza?
Weka hela kwanza. Tutaamini je, weka hela kwanza.
Sijui kucheza karata mimi.
Kama ujue unajua kufanyaje?
Bebe na tokwencha bisongo no mumu.
Mwanangu si unanielewesha tu, kwani shida nini jamani?
Kwanza umeshaweka hela.
Acha ushamba na wewe ueleweshwe nini?
Ha? Mko nani alizaliwa anajua kucheza karata?
Acha ushamba.
Nikueleweshwa tu jamani nani?
Ueleweshwe nini wewe?
Nenda.
Lampaka.
Mbona zingua?
Kalanga. Nane.
Sijui kucheza.
Anzia hata hela tu unaweza kuweka hata
Ehe, hapa hapa cheza cheza
Nani
hela.
basi wewe.
ajichanganye ni muoe?
Vipi? Cheza.
Sijui yani.
Cheza hii hapa wewe hii. Cheza hii.
Mimi ni wengine mnishi na kineshi nyinyi. Ah.
Tayari umeshaliwa wewe, tayari karata. Huyo sijui kucheza. Karata tayari umeshaliwa wewe.
Aise jamani.
Leta hela, leta hela, leta hela.
Ishini yako
Maisha haya jamani.
Leta hela.
Ashachukua ile kule jamaa.
Tena.
Jamaa ameichukua haya maisha haya jamani.
Leta hapa, mimi ndo nilio wala.
Oh, unachezaje sasa mshikaji wangu wewe?
Pekaje kwako bado hatujamaliza sisi.
Mimi sijaweka alafu
Sasa wewe mshamba tu harakisha.
mwanangu unazingua wewe.
Watia wasichapu haraka basi.
Alafu haya nitakuja nikupige na mang'ombe yako.
Wewe jamaa ile imeshaisha.
Maisha haya jamani.
Weka karata chini.
Kweli mjini ni shule.
Yaani nyinyi asubuhi asubuhi tu mnamkia kuja kucheza kamari, si ndio?
One wenka hene one yo.
Hivi nyinyi? Wewe hamna kwenu au?
Alafu wewe
Ene ama
Utaacha lini pombe wewe?
Kijana, wewe kijana mdogo, tulia.
haya. So mana kene yo leo mpaki. Ta.
Kwa mfano wewe mwanangu wewe, sawa?
Ende.
Sasa mimi naita vitu vya maana. Sio nyinyi.
Mzee vipi wewe?
Jamani, ni nani kunichanganya mimi?
Mnacheza karata.
Yaani hapa mimi nimeliwa hela sijui kucheza karata.
Oh, walichaka ile.
Alafu naletea yani mapombe yake. Yaani naendelea kunichanganya kichwa mimi.
Sikia wewe, oa.
Oya.
Nikimwita Mandonga hapa.
Oya. Oya.
Yaani jamaa unanichanganya kichwa.
Oya.
Sidhani kama kuna mtu anaweza
Mimi
Oya.
kabaki. Kuna yule kijana yule. Yule anapenda kuvaa kaptura. Akumevaa kaptura. Kaptura afu kupigia na kiatu fulani cha kianajeshi. Oh mwanangu, oh, yeye mshikaji.
nani nani?
Nani sasa?
Wakina lolo.
Sijui anaitwa nani, nimemsahau. Basi tuendelee, nadhani mtamjua tu. Halafu kuna yule mmoja yule aliondoka kitambo hapa kijijini. Mwanangu, sisi nilipigwa pale nisababisha mimi. Mimi hapa. Si jamaa mwenye viatu vikubwa si alipigwa?
Aya, kaa chini, kaa chini sasa.
Yule
Ono wai.
Oh, dogo.
komando eti anaweza akapigwa yule.
Sijisi ukaa chini. Subiri nimalize basi.
Musala.
Oh, sikia, nilikuwa nawaambia huyu hapa hivi.
Eh.
Unamwona huyu?
Poa vipi?
Ona.
Swali.
Oh mwanangu.
Mwanangu safi kabisa.
Swali.
Oh.
Swali.
Komasava.
Madogo kwamba ni mshikaji yule. Yule falafala yeye kuna kuchukua demu wako mwanangu.
Imekuwaje tena?
Wewe blaze, unaweza kumtoa mtu wako.
Si ulimtembezea kitabu nini pale? Au unajisaulisha?
Kayanda kinake nini kama kaenda kina.
Nilikuwa naambia si huyu hapa jamaa ndio itembeza mkono. Mandonga mtukaji.
Huyu.
Oh mwanangu, ogopa sana kichuma.
Weka pende.
Mlikuwa mnanionea basi nipo hapa.
Mdogo wangu.
Nipigeni sasa tena.
Vipi huyu mbona anabwata bwata tu makelele mengi?
Si mtu wako huyu.
Ah, unanisaliti. Mimi nilitegemea ukija wewe utanisaidia hapa.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia hapo umeletea umbea eti?
Ah, sio mimi nitawa wenyewe.
Oya sikia.
Oh, kaidusha njoo.
Yaani anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Ah, sasa mimi kati nikajua unataka umbea kama kawaida yangu, si unajua. Wameniita hao, sio mimi nimejileta. Aka. Wewe mwenyewe unanijua. Nimewapa story yako hapo unajifanya fanya wewe.
Unaona huyu jamaa?
Kwa hiyo umepata faida gani?
Ah, sina tu kama ushikaji mwanangu wewe.
Unaona huyu jamaa? Yaani kasema ulipigwa kwanza, nilitegemea utakuja umevimba hapa.
Ah, mimi ni wa kupigwa nini?
Ah, wewe nako, wewe, unanijua mimi wewe?
Huyu hapa, huyu ndo kasema, huyu wewe.
Nimeongea hivyo. Ah, wanangu, nimeongea hivyo mimi mwanangu.
Wewe si umesema bwana.
Nimeongea hivyo mwanangu.
Pendele shokosha.
Ah.
Lekana kina ya mayo.
Dishi limeyumba eti. Wewe si umesema kabisa hapa tena unageuza mada nini?
Yule wanangu. Wanangu anakuchukulia jidamu kisenga namna hiyo.
Akamani lumena kina Amani lumena kina ko.
Sure wanangu, sio fair.
Unaloenda kulifanya fikiria kwanza, sawa?
Wewe umekuja naenda kufanya nini?
Wewe mwanangu.
Je, kama naenda kuomba samahani, sikia mdogo wangu, sitaki uniingilie mambo yangu. Maana nikueleza mwanzo kwamba kamkanya huyo rafiki yako Moses.
Eh. Eh.
Ukutaka kunielewa. Kwa hiyo niache nifanye mambo ninayojua mimi, sawa?
Eh.
Unaweza kunipisha, kaendelea na mchezo wako.
Kapoze mwanangu. Rudi.
Alafu na wewe endelea na huu mdomo wako huu. Mwanangu nitakuzingua.
Ah basi.
Nishakwambia sasa nikusikie tena huo umbea umbea wako.
Hamna shida baba.
Sasa sikia blaza. Huko nimekinukisha. Akija mtu yote ananitafuta mwambie sipo.
Haina noma mdogo wangu, haina noma.
Vipi?
Fresh.
Hebu.
Eh.
Moses nimemkuta.
Hayupo.
Mbona?
Hayupo.
Sasa ameingia muda si mrefu tu hapa.
Hajafika.
Acha sultani wewe.
Hajafika bro, hajafika.
Nina shari na wewe. Mimi nimemuulizia Moses. Alafu mbona unanizuia sasa?
Bro, hapa ni maskani kwangu.
Kwa hiyo unataka na mimi, si ndio?
Kwa bro, hapa ni kwangu. Na una uwezo wa kufanya kitu chochote bro.
Una uhakika?
Hakika upo bro.
Una uhakika?
Hakika upo.
Oh, kaka. Kaka. Acha maigizo bana. Vipi ameenda wapi? Kaka ameenda wapi? Oi, kaka ameenda wapi? Mimi nakujua bana. Wewe ni mwamba, maigizo hayo ushayafanya sana kitambo. Naweza kushampiga hapo sasa. Ameenda wapi? Eh? Blaza. Kama kweli. Hey. Kaka. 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 Nini kimekupata? Eh? Ah, nilijua ni masiano unanigisia. Ah, mwamba. Eh? Sasa sikia, yule nishamchukulia manzi. Na ndio maana analeta vurugu hivi. Si unanielewa? Blaza, mbona ushabikie? Eh? Eh. Ah, ngoja nikuchukulie maji kwa kazi uliyoifanya.
Ni kwa hicho ulichokifanya leo nakubeba na kuweka kwenye kiti. Umejitahidi sana blaza. Ngoja nikufuatie maji ya kunywa. Mwamba kipota. Chukua maji unywe kwanza. Kwa ina nguvu hiyo. Au kakuvunja ni? Kiko. Kaka. Kuna tatizo gani kaka? Eh?
Hodi. Meli.
Abe.
Mbona hujiamini?
Naogopa tu, ya kula imeshaisha kwani? Naogopa utanipiga.
Ah, ya kule mimi yashaisha. Mimi nishasahau hayo.
Kweli? Utanipiga?
Sitakupiga tena.
Nisamee tu yule kaka, hata hamna chochote. Mimi nakupenda wewe, yule hamna. Alikuja tu pale kunisaidia ndoo. Sasa mimi ningefanyaje? Singekataa.
Sema nini? Ulinikatili sana. Ila usije ukarudia. Kosa la kwanza sio kosa. Nishakusamehe.
Hamna mpenzi wangu, si unajua ninavyokupenda.
Nakupenda pia. Basi sawa, sijaja kwa hilo.
Niambie.
Yule nani Moses. Nahisi tayari nishamudu kabisa. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua rohoni nishakimaliza.
Unasema?
Kwani hujaelewa nini?
Yaani umemudu yani aje yani. Yaani aje. Hebu ongea.
Nishamaliza kazi mimi.
Kumalizaje? Umemaliza kazi yani kivipi? Yaani aje yani. Sawa, isiwe shida, wewe nenda, nenda tu, nimeshaelewa, nenda.
Nasikiza kwanza kuelezee sasa.
Nini? Umemudu yani?
Nishamzibua kwa Moses.
Umemzibua?
Na nishamuonyesha kwamba mimi ni kidume kuzidi yeye.
Kwa nini sasa umzibue? Kwa nini umzibue? Hamna, basi sawa, umeshamzibua, nenda, nenda eti.
Kwa hiyo hujui. Kwa hiyo
Sawa, sawa, haina shida, nimeshakuelewa. Wewe nenda, sawa? Nenda.
shida nini tena ngome tulia.
Nenda tu, hamna, wewe nenda sasa hivi, nenda. Tutaongea baadaye, tutaongea baadaye.
Maana leo umeanza kunifukuza mimi, si ndio? Kwa hiyo unanifukuza leo.
Hamna, nenda tu, tutaonana baadaye, wewe nenda. Sikufukuzi, si uende jamani.
Basi haina shida basi. Hapa ni kwako, sijui kwenu, sijui.
Kwa umekasirika tena?
Basi poa. Hapa ni kwenu, mimi sina cha kupinga. Kwa hiyo umeamua kunifukuza fresh.
Baadaye wewe usijali, usikasirike baadaye.
Yaani inaonyesha kwamba unipendi tena kabisa.
Baadaye mpenzi, nakupenda wewe nenda. Nawaza tu, siwazi, nenda. Uko salama? Wewe Moses, subiri kwanza.
Mzima sema nini?
Vipi tena? Vipi?
Blaza nimemkuta na hali ya tofauti kabisa. Baada ya ima tu kutoka hapa.
Amekuwaje?
Yaani sielewi kamfanya nini yani.
Mama.
Sio alivyo.
Mbona anacheka? Mbona anacheka tu? Kuna nini kwani?
Blaza pole.
Amekuwaje? Si useme kwanza, niambie amekuwaje.
Sijui chochote, mimi nilikuwa nyuma kule nimejificha, lakini cha ajabu ndo nimemkuta katika hali hiyo.
Mambo. Nishajua shida, nishajua, nimejua. Yaani huyu atanitambua leo. Subiri kwanza, umempa nini sasa?
Nimempa maji tu ya kunywa.
Yaani tunafanyaje? Usijali, mimi najua shida nini, najua, nishajua. Ni kaka lichawi hili. Utakuwa sawa, kaa vizuri sasa. Kwani usingempeleka ndani? Usijali, atakuwa sawa, atakuwa sawa. Achana na huyu.
Sawa, ngoja nimuingize ndani.
Yaani kaka bwana nitambua. Sasa kwa nini yani nimemaliza kuhusu Moses, nimemaliza nime Jamani. Ngoja nimuingie huyu atanitambua mimi nani. Moses.
Na
Samahani eti kwa kilichotokea, najua ni kwa ajili yangu, ila mimi na wazo hili moja. Tukaende kwa mganga. Unaonaje?
kwa mganga kafanye nini?
Tumsaidie huyu kaka yako. Sasa inakuwaje hivi?
Mimi najua tatizo ni nini.
Sasa kwani tusitafute tu dawa zozote zile zitakazo.
Hamna wezi, mimi namjua yule, acha niende kwa mganga tu kwanza. Niruhusu basi, niruhusu tu niende kwa ajili yako lakini na kaka yako.
Basi sawa.
Naweza nikaenda? Basi usijali ati atakuwa sawa.
Fanya uende. Lakini jitahidi sana umsaidie kakaangu, si unaona anavyoteseka.
Jikaze. Sijali, usijali, usijali. Yameshaisha.
Basi.
Bye, baadaye.
Poa poa. Sasa kama ndo hivi kakaangu amezulika mapema hivi, na niliambiwa ndo njia pekee ya kunisaidia mpaka nifike katika ile himaya ili niweze kupata kinga ambayo itakayonisaidia katika maisha yangu. Si. Kwa pata sijui nafanya nini.
Moses, Moses mwanangu,
Wewe ni nani?
usiogope, mimi ni mama yako.
Hapo umefuata nini?
Nimekuja kukujulisha kuwa inatakiwa uende kwenye himaya ya nyoka. Huko ndo nyumbani kwenu.
Sasa nitapajuaje?
Usijali, nitakupa ufahamu.
Hodi.
Karibu tupo.
Asante. Habari yako?
Salama tuza kwako.
Sio salama sana, nimekuja hapa nahitaji msaada.
Umekuja na shida. Haya, karibu keti nimuite mkuu.
Sawa, nitashukuru.
Mkuu!
Turiho mayo, turiho mayo, turiho.
Tupo.
Asante.
Turiho mayo. Wanitana mayo. Turiho mayo, turiho mayo, turiho mayo.
Anasema umemuita.
Yombage shida ko mayo. Uri hakina mayo, uri hakina mayo.
Sema shida yako.
Mimi nimekuja hapa na shida.
Shida ke mayo.
Sema shida yako.
Shemeji yangu anaumwa sana, naomba mnisaidie.
Uri mayo, uri mayo Ushemeji wako walikuwa ni usumba wako wa kale uyo alizunya nawe huyo wanaka ushemeji wako.
Shemeji yako amelogwa na mchumba wako wa zamani uliyekuwa naye.
Tazuri nini? Tazuri nini? Uko pira paka unshoshe ukule nsumba wako untwale akanagule ululemelwa ungwena unshosha hanaha.
Tatizo hilo mrudishe ali kwa mchumba wako. Ukishindwa mrudishe kwa mganga.
Sawa.
Karibu tena.
Asante.
Chao.
Be.
Tabu.
Abe.
Jamani, yule mkaka anaitwa Madila ananipenda lakini mimi simpendi.
Wewe, mbona bahati hiyo?
Mimi simpendi jamani. Kwa mnanishauri si?
Yule kaka ametulia, mkubalie tu.
Atulie asitulie, mimi simpendi. Hem, tuondokeni twende nyumbani kwanza.
Lakini bahati hiyo wanaililia wenzo.
We lilia mwenyewe, mimi sizipendi.
Amna, yule kaka ametulia kiukweli, mkubalie tu.
Sijampenda kwa kweli. Yeye atulie tu, siwezi.
Haya basi subiria, Mungu atakuletea wako.
Kwa kweli hamna.
Una mambo.
Bora mkubali tu kaka ametulia sana.
Basi tufunge simu twende. Ndio hivyo.
Abalumbu.
Yokwize.
Shida mambo.
Poa.
Vipi sasa kuhusu jibu langu?
Hey!
Mimi nishakwambia sikupendi, mbona hutaki kunielewa?
Jua mimi nakupenda.
Mimi sikupendi jamani.
Lakini mwenzio nakupenda.
Mimi sikupendi.
Sasa ndo nifanyeje sasa?
Jamani, mimi sikupendi.
Nakupenda mwenzio.
Mimi sikupendi.
Kwa nifanyeje sasa?
Mimi nimeshakwambia sikupendi. Naomba pisha hapo sisi twende nyumbani.
Poa. Haya poa.
Wewe bahati gani? Sipendi yule mkaka.
Yaani wewe jiachishe bahati.
Sipendi ndio bahati Na mtazililia sana kwa kweli mimi sijampenda.
Tunazililia. Wewe mwache tu ajiachishe bahati hapo aone sasa kama atapata mchumba
Atajua mwenyewe.
Balum.
Wakwiza.
Balum.
Wakwiza.
Balum.
Wakwiza.
Balum. Balum.
Bakwize.
Balum.
Bakwize.
Balum.
Bakwize.
Karibuni mabinti zangu. Shida, nenda kafagie ndani sasa hivi. Chau katwange udaga. Muda umeenda. Tabu, mfuate mwenzio.
Haya ni tumbo la kila siku yakuwa inanichosha. Yaani kila siku nitwanga dawa.
Haijui. Hizi pesa. Hapana. Hapa cha msingi inabidi nipajue anapokwenda. Mara nikitizama hii ni hela. Haiwezekani. Haijui. Hii ndo kazi yangu hapa kijijini. Kwa ataka sitake, nikirudi kule naitwa bosi.
Huyo naye anajidai kwamba anamtongoza huyo, kwa ndo mwanamke peke yake.
Yaani nikwambie Tabu, ingekuwa ni mimi ningekubali yani.
Hata mimi yule kijana mzuri namtamani hata mimi.
Yani hadi raha.
Sijui nije nimwanze.
We naye.
Najompenda.
Shoga yangu.
Hata ajidai anakitongoza kile kisichana, sikipendi.
Hafu kinajifanya ndio chenyewe.
Yaani kina niuzi.
Sikipendi.
Hata mimi.
Wewe mdogo wangu Pasco.
Niambie Makamba.
Sasa tumetoka machungani.
Sasa tumetoka yani.
Ah, ni hivyo tu. Si unajua hata manyasi yenyewe ni adimu saizi.
Yani amekauka kauka.
Sawa, twende sasa hivi. Tukapumzike jioni na isi tutarudi kuchunga eti.
Tarudi. Na ng'ombe wenyewe wawili tu hao.
Ah, poa. Haya bana mdogo wangu.
Hapa nipo na njaa.
Wewe mimi.
Hakuna kipolo jamani.
Kipolo tuli kila asubuhi.
Kila siku kibakizo kipolo unakuja una saa 12 tunaanza kukokota nasikia kokokokokoko.
Sina njaa.
Basi ndio kupiga wewe.
Eti kwa vile mtoto wa mwisho. Hey.
Wewe.
Sasa
Anamwonea wivu.
Kwani wengine sio watoto?
Sasa kweli hamna. Alafu na wewe jana nilikwambia utole suko ukakojolea, au sio wewe? Ukaitona hilo godoro. Hapo kila siku mama anakuambia sisi tunakojoa.
Atoe na wewe. Wewe mwenyewe si jana umekojoa.
Ni unasemaje?
Hey.
Wewe utatoka hapa.
Nani anayekojoaga?
Jana usiku umekojoa.
Eti
Ni huyu hapa mimi tena naanza kunikojoa kwa hivi kweli mtu mzima kweli na
Huwa unakojoa afu unajihamisha unamweka hapo huyu.
unamweka huyu.
lini? Lini?
Jana.
Saa ngapi? Mbona mnapenda sana kuonea jamani binadamu nyie?
Alafu usiku jana.
Eti unamfinyaga usiku.
Nyie nioneeni tu.
Unakojoa.
Habari yako?
Asije akaniona. Maana akiniona tu hapa atanipenda. Namjua vizuri.
Ha! Ah! Kumbe sisi tunaishi kule na huku kuna watu wanaishi.
Habari yako? Okay. Hapa ndo kwenye himaya ya nyoka.
Ndio.
Bibi Ukoko nimemkuta.
Ndio.
Baba Mwenyezi Mungu. Nikitazama vizuri kuna watoto wa elimu. Hamna. Inabidi nikirudi kule kuchukua mizigo yangu na kurudi huku. Mbona kuna upepo mzuri namna hii? Ina maana na mikuki huku wanawinda au naona vibaya? Mama yangu, ina maana amekuja kuomba zote huku. Lazima nikamwambia shetani. Hiyo.
Warumbu,
Likizwe.
Bibi Ukoko, kuna uvamizi
Wapi?
kwenye geti letu huko. Kuna mgeni amemzuru mwenzangu, mlinzi mwenzangu huko amemzuru.
Amemzuru. Mlinzi mwenzio amezuliwa na mgeni.
Na mgeni amekuja mgeni, simjui,
Yuko wapi?
huko kwenye geti huko.
Mgeni. Karibu mjukuu wangu.
Asante. Bila shaka wewe ndo Bibi Ukoko.
Ndiyo, ni mimi.
Nikiwa nyumbani kuna mzimu ulinitokea ukidai kwamba ni mama yangu, ukanielekeza nije katika himaya ya nyoka.
Yaani hata kama ungeacha kuongea nishajua kila kitu. Najua kila kitu. Siwe na mashaka, ninajua kila kitu. Tabu chau. Huyu ni mgeni, mpeleke kwa Edi kule. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa mama.
We mgeni wanakupeleka kule.
Balumbi.
Bakwiza.
Balumbi.
Bakwiza.
Tumeagizwa na Bibi Ukoko tumlete huyu kijana kwako.
Karibu kijana.
Asante. Ndiyo mkuu.
Letea mgeni kiti.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Moze.
Haya, buketi hapo. Kamgisha.
Ndio.
Madulu. Naomba mnipishe na mgeni wangu kidogo.
Sawa.
Karibu sana kijana. Karibu kijana.
Asante, nashukuru.
Wewe ni nyoka mkubwa sana katika hii himaya. Na wewe ndio ulioteuliwa kuwa mfalme wa hii himaya. Sasa ili uweze kuwa mfalme katika himaya, unatakiwa kuoa binti nyoka katika himaya aliyeandaliwa kwa ajili yako.
Hapana, haiwezekani. Kwa sababu nilikotoka kuna binti ninayempenda na ndo ninategemea kuja kumuoa.
Usiwaze, nitakupatia maelekezo mimi kila jambo nitakalokuambia unielewe. Tunaelewana kijana? Kabla sijaanza kufundisha jinsi ya kutumia nguvu zako, twende tukamwone yule binti nyoka.
Karibu mkuu. Karibu mkuu, naona tuna ugeni.
Kama mnavyoona, huyu ndio kijana tuliomsubiri kwa muda mrefu sana, ndio atakaye kuwa mume wako.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Ndoto ambayo nilikuwa nakwambia asubuhi hatimaye imetimia.
Hakika ni kweli, ndoto zingine ni za kweli. Hongera sana mdogo wangu.
Asante dada yangu. Wao mume wangu, kwa nini uko hivyo? Kwa nini hauna shauku na mimi au hujanipenda?
Hakuna haja ya kufanya yote haya. Mimi tayari nina mwanamke ninayempenda.
Je, ni nyoka kama sisi?
Hapana. Hatoki katika hii himaya.
Sasa kwa nini upende mwanamke ambaye sio jamii ya nyoka? Alafu wewe ukizingatia wewe ni nyoka pia, kwa nini upende binadamu?
Hayo maswali sina majibu nayo.
Mdogo wangu, nakusubiri kote huko, mwanaume leo kaja kukukataa.
Dada, nashindwa hata kuelewa. Nifanyeje sasa? Mwanaume ambaye nilikuwa namsubiria, nilikuwa nampenda, leo hii amenikataa mbele yako dada yangu, kweli?
Mdogo wangu, kwa kuwa ilikuwa imetabiriwa wewe ndio utakuwa mkewe, lazima itimie hiyo ndoto. Wewe ni malkia wa hichi kijiji.
Sawa dada, mimi ni malkia ndio, sikatai. Sasa nitafanyaje?
Tumaini, hata kwa lazima itawezekana.
Na kuhakikishia dada yangu, nitafanya chochote kile ili nimpate mwanaume wangu ninayempenda.
Nipo pamoja nawe mdogo wangu.
Asante sana dada yangu.
Maria, nikwambie ndugu yangu.
Abe.
Nasikia kuna kijana amekuja kwenye himaya hii.
Wewe acha basi.
Nasikia ni nyoka mkubwa sana.
Yaani sitamani kukutana naye kabisa.
Hebu tufanye fasta tuende nyumbani.
Salome! Leta kikapu.
Shikamoo dada.
Marahaba. Ujambo mdogo wangu?
Sijambo.
Mbona huna furaha?
Ndiyo dada, sina furaha. Dada, mimi na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani mdogo wangu?
Dada, mimi nataka nitoroke hapa kijijini.
He, utoroke?
Ndiyo dada.
Uende wapi mdogo wangu?
Nataka niende kule anakoishi mume wangu, nikamfuatilia huyu mwanamke anayetoka naye kimapenzi.
Una uhakika utampata?
Ndiyo dada, nitampata ili nijue ni anatumia nguvu gani ya kumteka mume wangu.
Huoni ni ngumu sana mdogo wangu?
Hamna dada, tutafanya iwe siri mimi na wewe.
Mdogo wangu, kwa sababu umelizia wewe mwenyewe, basi haina shida, nitatunza hiyo siri,
Basi sawa dada yangu.
lakini ukakumbuke kuwahi.
Sawa, usijali dada yangu, nitawahi.
Haina shida, waweza ondoka.
Kwa nini umetoroka kwenye himaya? Kwa nini umetoroka kwenye himaya? Inatakiwa urudi kwenye himaya. Huko kuna mambo mengi sana inatakiwa uyafanye. Rudi, usitoroke. Huko ndo nyumbani kwenu.
Shogangu, umbea gani wewe uliokukaba koo? Naambie shogangu, umbea gani?
Yaani unajua nini? Yule dada yule anayejiita Mary si mnamjua?
Ndiyo namfahamu.
Yule yule mwenye nyodo nyodo yule.
Yaani anajifanya ndio pisi kijiji kizima. Yaani kila kwa mwanaume anakubalika.
Wewe. Wewe. Acha basi shogangu, kwanza mimi yani kaa hapa rohoni kani.
Yaani kwambia ni yeye tu. Ukikaa ukipumua ni Meli.
Yaani nakwambia shogangu, huyo lazima tumfanyie mpango wenyewe.
Una mpango gani?
Shogangu, kuna mganga mmoja ni hodari. Tukimfuata huyo.
Yule mganga wa pale miembeni miembeni pale, unamjua yule?
Unalichukuliaje hilo?
Ni kiboko yao.
Ha.
Kiboko yao. Mbona atakaa hapa?
Jamani, mbona hata mimi simjui?
We ngoja tutoka hapa tumpeleke.
Shogangu, tukitoka hapa tunaondoka tunaenda hapo kwa mganga.
Wamfanyie mambo.
Yaani nakwambia anakubalika kila sehemu, kila mwanaume Meli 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 Meli. Wanaume watuoni sisi jamani,
Meli
Ana nini yule, ana nini?
sisi ni mapisi.
kabisa kweli shogangu ametufika hapa.
Shoga yangu. Aya, hilo ni wazo zuri. Lazima tuende. Tena sasa hivi tukitoka hapa tuende.
Twendeni.
Aya.
Twendeni shogangu, twendeni, twendeni.
Kwa kweli yani lazima tuende, twendeni.
Twendeni, shogangu.
Amefika hapa.
Unajua nini brother?
Eh.
Kuna ngoma yangu nataka nirekodi.
Ah, kweli wewe msanii. Ngoma gani unaweza kani play kidogo?
Of course.
Okay.
Kama shida umaskini,
Subiri, tulia kwanza mdogo wangu, yani uko faster. Ah, twende.
kama shida umaskini wangu niambie, maana nashindwa kukuelewa. Natuma text mara message sikujue, akati mpanga kukoa, maana maumivu moyo wangu so wa chuma, ambapo wezi kustahimili. Kama vijola mbono lenda kwa sangoma, akati nipanga kutokwa mi. Mapenzi pesa, ha, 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 nini kosa langu?
Alafu sikia mimi naitikia ha ha ha.
Hapo ndo itanoga zaidi.
Mie kosa langu. Ah, mdogo wangu hapo umeua. Hapo tunatoboa kabisa hapo.
Au vipi? Au vipi?
Hakika kabisa, hakika.
Twende nyumbani sasa.
Haina noma. Yaani leo umenifurahisha sana. Sema nini, kuna vile tu unanipinga lakini.
Samahani nyewe kaka.
Oi. Unafanana na Nigeria huyo.
Ah, cheka alivyokaa kwanza.
Ah, sije kwa mwanangu kule uchawi mwingi.
Inawezekana. Inawezekana.
Hiki kijiji kimeisha, kimeisha kabisa mwanangu, kimeisha.
Ah, sasa. Ah, ona mtoto mwenyewe alivyokaa hivyo.
Ila sikia, bongo jamii niende.
Ah ah.
Si unamwona mtoto mwenyewe mkali mwanangu, alafu kuna baadhi zingine sio za kuachia. Fwe msanii gani sasa yeye? Acha ubwege.
Kwa mshikaji wangu ndo naenda au? Basi utanikuta nyumbani.
Abarumbu.
Poa. Umeniita?
Samahani, mimi nimekuita hapa, nataka nikuulize.
Uliza.
Unamfahamu kaka mmoja hivi mwembamba mwembamba anaitwa Moses?
Moze. Ah, Moses. Eh, ya namfahamu. Vipi kwani?
Na mtu wake je, unamjua?
Moses hana mpenzi. Ingawa anatoka tu na mke wangu. Nimegundua kuna kitu. Alafu mazingira sio sawa kwa maongezi. Tunaweza kaenda nyumbani tukaongea kama utojali, lakini
Basi poa, mimi sina shida.
tunaweza kuongozana.
Sasa
Kwani wewe umetoka wapi?
utajua tu muda si mrefu.
Maana uko
Komesha maka ana kiherehere sana. Ngoja kiherehere kimuishe.
Kwa yule lazima
Hey. Hivi huyo kuangalia na shefu kama zetu.
yaani shoga yangu wewe nena kiavola. Lazima ifahamike kila siku.
Ngoja tumkomeshe, tumfanyie mambo.
Atajuta kwenye kijiji. Anajitia yeye ndo yeye. Lazima akomeshwe.
Lazima akomeshwe. Tumuonyeshe sisi ni nani. Ngoja.
Nolo kazi ya ntedula haye nzyakulima nzarohezya nolo nzyakuliha mahale